Tumeshapima uzito, tumepima afya. Umeona Nasibu alivyokuja pale, unamwambia nini kwanza na vitisho vyake vyote vile?
Mimi kitu nilichomwambia siku zote ndio kile kile, mimi heshima yangu itabaki pale pale, lakini kesho heshima nitaweka pembeni, tutafanya kazi. No pain no gain. Yaani matokeo kwake mimi lazima niyapate kwa njia aina yoyote.
Alikwambia utafute notebook pamoja na peni, tayari ushanunua?
Mimi siwezi kuja na hivyo vitu kwa sababu najiamini. Mimi nakuja na mazoezi ninayofanya na kumuomba Mungu kila siku ninavyomuomba Mungu ndio iko. Basi sio kitu kingine.
Wanadai kwa watoto mnataka mchukue usukani safari hii, lakini yeye atahakikisha anashikilia usukani mpaka safari ya mwisho, hatokubali kirahisi hivyo.
Sasa hivi atatoa. Sasa hivi atatoa. Akakutana na watoto wenyewe sio wavumilivu, lakini sasa hivi atautoa. Atautoa kwa sababu experience niliyokuwa nao katika maisha yangu ya ngumi na pia kwenye harakati zangu za boxing nilizokutana nao hapa awali. Kwa hiyo mimi naamini nitachukua matokeo kwake mazuri tu.
Wapo ambao wanasema kuwa Nasibu amekutana na mechi ngumu, ila mechi hii ni rahisi. Kama kupoteza angepoteza kwa Loren, lakini sio kwako wewe.
Yes, anasema Bongo sparring, lakini kesho atapata mechi Bongo. Sasa Bongo sparring, lakini kesho atakutana na mechi. Kwa hiyo mimi sina maongezi mengi. Mimi kesho tutaonana inshallah. Mungu anilinde mpaka siku ya kesho niweze kufika tu salama, niweze kuchukua kijiti changu kutoka kwake, sio kitu kingine.
Unawaambiaje Watanzania watarajie kuona mchezo na gani kesho?
Watanzania watarajie mchezo mzuri, pia bila kusahau kwetu Mtoni Kijichi. Kama unavyoona support yao, watu wa Mtoni Kijichi wamekuja kwa wingi kuja kunisupport ndugu yao, kijana wao, mdogo wao, ndugu yao. Kwa hiyo kikubwa Watanzania wategemee vitu vizuri tu kutoka kwangu kila siku wanavyoona.
Wapo ambao wanakunasibisha na Mayweather. Je, umejipangaje ili mradi hilo jina ambao wanakupatia liendane na vitendo siku ya kesho?
Na vitendo vyangu ninavyofanya kila siku ndio vinafanana na Fred Mayweather. Mtu hawezi kupa jina tu bila kuonesha vitendo. Kwa hiyo nimeonyesha vitendo kama Mayweather na watu ndio maana wamenipa jina hili. Kwa hiyo kesho mimi sina mengi ya kuongea. Yaani sina mengi ya kuongea ndugu habari, lakini kesho mimi ndio nitaongea, mikono yangu itaongea, sio kitu kingine.
Kupata nafasi ya kuwa main card kwenye pambano kubwa kama hili la kimataifa, unaizungumziaje nafasi hii?
Nafasi hii ni nafasi ya kipekee. Pia ningependa kumshukuru Meja Semunyu na Peak Time Promotion kwa kunipa nafasi hii, kwa sababu Meja Semunyu anajua kilio changu. Kwa kila siku niko namlilia mzee wangu, mzee wangu nijalie na mimi nipatie basi nafasi platform kama hii hapa ya kucheza main fight afu uone uwezo wangu. Mimi naamini sitaweza kuangusha, nitaonesha kitu kizuri, Watanzania wenyewe watapenda. Na namshukuru Mungu, Mungu kaitika dua langu na Meja Semunyu kanikubalia nafasi hii, kanipa na kuniamini. Kwa mimi nafasi siwezi kuichezea bro. Kama Nassib Ramadhani kacheza main fight nyingi nyingi hapa Tanzania. So unajua ana heshima yake hapa Tanzania. Lakini sasa hivi ni wakati wangu kuonesha heshima yangu hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi naamini kesho Tanzania wategemee vitu vizuri tu kutoka kwangu, sio kitu kingine.